Jina langu ni Michael Nato na mimi ni mkereketwa wa haki za binadamu, na leo kuna tukio muhimu sana limefanyika hapa nchini ambapo rais ametangaza baraza lake la mawaziri kwa zile nafasi ambazo zilikuwa zimebaki, na tulikuja hata kwa vyombo vya habari tukiwa na ile tamaa ya kwamba hii eneo letu la Pwani na hususan eneo la Mombasa litapata mwakilishi katika lile baraza la mawaziri, kwa sababu advantages pia ziko, kwa sababu nyinyi pia mna sauti katika hiyo level ya cabinet. Na leo naona appointments zimefanywa na tunashukuru, tumepata Ali Hassan Joho na eneo la Kwale tumepata ndugu yetu Salim Mvurya. Na sisi tuwaomba Wakenya wawe watulivu, kwa sababu kitu significant ambacho kimefanywa ni kwamba rais ameonekana sasa hapendelei mrengo wowote wala kabila yoyote, kwa sababu ukiangalia lile baraza la mawaziri kuna regional balance, kuna tribal, hata religious balance pia iko very balanced. Najua hatua ambayo itafuata sasa ni vetting, na wananchi mna jukumu, nyinyi pia mwaweza peana maoni yenu, mwaweza peana pia tashwishi zenu, lakini mimi kivyangu ni kwamba tupatie hii serikali nafasi kidogo ituonyeshe na hii timu mpya. Najua saa hii kuna ndugu zetu kutoka ODM ambao wametujoin. Kwanza nachukua hii fursa kuwaambia karibuni. Wengine wetu kama mimi sana sana huwa hatuangalii personal gain, lakini tunaangalia the common good. Taifa bora liende mbele, hiyo ndio kitu muhimu. Na kwa vijana sasa, Gen Z, jitokezeni saa hii, mujihusishe, kwa sababu issues za governance lazima involvement yenu ni muhimu. Na pia nachukua fursa hii pia kumshukuru ndugu yangu Hassan Omar Sarai ambaye alikuwa ni choice yangu ya kuwa waziri, lakini wajua yule ni a selfless leader, pengine angepewa hiyo nafasi, lakini ame pass ball kwa mwenzake. So sisi collectively kama watu wa UDA tukishirikiana na watu wa ODM na mtu yeyote ambaye anaomba ushirikiano, tutamleta on board. Serikali saini ya kila mtu. So kwa hayo machache, tu support serikali na tuwaombee mawaziri wetu na rais wetu William Samoei Ruto ufanisi, kwa sababu kufaulu kwao ndio kufaulu kwetu. Lakini pia sisi tuna jukumu juu ya maendeleo ya kitaifa kwa kuhakikisha tunafuatizia katika kila hatua, na pia tuna hold viongozi wetu wote to account. Hata MCA asikule mshahara wa bure, kwa sababu wengine naona wanarukaruka tu kama wa Mombasa. Ukiangalia kazi yao haswa haina thamani yoyote kabisa. Kama ni mbunge, najua CDF iko pale, kukiwa na public participation jitokeze pia, ile taxpayers money. Kama ni senator lazima tumhold to account. Women rep anangaf lazima tumhold to account. Na pia governor, sisi pia tuna role ya kumhold to account. Kabla tufike kwa rais, hata tuhakikishe kila kiongozi aliyechaguliwa anafanya kazi kulingana na vile sheria imempa majukumu. Kwa hayo machache, asanteni.